Naam, karibu tena tuandamane nawe hadi tamati. Mwanakandarasi kwa jina la Kenneth Keseko sasa anamtaka mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye ni patroni wa hospitali ya Itando kumlipa masalio ya fedha zake zaidi ya milioni 2.2 baada ya kujenga ukuta wa hospitali ya Itando katika kaunti ya Vihiga miaka mbili iliyopita. Akizungumza akiwa katika hospitali hiyo, Keseko amedokeza kwamba juhudi za kufikia kiongozi huyo zimegonga mwamba licha ya kukamilisha ujenzi huo kwa muda uliowekwa. Aidha, Keseko anadai kuwa ameanza kuhangaishwa na benki baada ya kukosa kulipa fedha hizo.
Yangu ni Kenneth Elvuna Keseko. Mimi ni kandarasi na nilipatiwa kazi ya kujenga ukuta kwa hii hospitali ya Itando, ambapo wale wahudumu walikuwa wanasumbuliwa na waizi wakiwaibia. Hii kazi nilipewa na Prime Cabinet Secretary wetu, Honorable Musalia Mudavadi, na tukasikizana niendelee nifanye kazi watanilipa. Kufikia saa hii nimefanya kazi ambayo inafika shilingi milioni 7,200,000, na ile pesa nimelipwa ni milioni 4,950,000. Kuna balance ya karibu milioni 2,250,000 ambayo nimekuwa nikidai tokea nilipomaliza kazi mwezi wa 11 mwaka uliopita. Nakumbuka tarehe 25 Disemba mwaka uliopita, Prime Cabinet Secretary alitembelea site kuja kujionea mahali kazi imefika, na mimi mwenyewe nilimpatia nikamwonyesha mahali nimelipwa imefikisha wapi, nikamwonyesha ile fedha sijalipwa, na nimekuwa nikimfuata tangu mwaka uanze. Wycliffe Musalia Mudavadi nilituma kumuelezea, kumuonyesha details ya ile kazi imefanyika, ile pesa tumelipwa kufikia saa hii mahali kazi imefika, na ile pesa hatujalipwa. Na pia vile vile nimeweka hapo ile kazi, ile pesa inahitajika ndiyo kazi ifanywe kikamilifu. Mimi kazi si kufanya peke yangu. Kandarasi mara nyingi huwa tunachukua watu wanatupatia material. So kuna wale walinipatia material, kuna wale niliandika wakafanya kazi. Kwa hivyo nadaiwa, niko na madeni ya kulipa hao watu, na kwa kufikia sasa hata nikijaribu, nimempigia simu, nimemtumia barua kujaribu kumwelezea ile pesa ambayo anahitaji anilipe tumalizane, mpaka saa hii, mpaka leo hii hajawahi hashiki simu yangu, harespond kwa messages zile namtumia. Na alikuwa na linkman ambaye alikuwa anakuja kutembelea kazi mara kwa mara, ambaye ni anaitwa, yeye ni CPK Andrew Mbaya. Bwana Mbaya vile vile nikimpigia simu anachukua, ananiambia amejaribu kuongea na Mheshimiwa Musalia Mudavadi lakini hampati, na hata akimpata hana time kabisa ya kuongea na yeye. Mimi ile kitu nataka tu ni haki, because hata mimi niko na madeni, niko na deni ya bank. Bank inataka kuuza vitu yangu kwa sababu ya kushindwa kulipa deni langu la bank, na ningeomba tu Musalia, lipa pesa yangu.